Bwana Bigi, mambo vipi?
Fresh mzee.
Nikupe pole kwa matokeo kwanza.
Da, pole ni nyingi mzee. Yaani pole kiasi kwa pole zishakuwa nyingi. Yaani pole mpaka zinauma.
Mmezichoka. Okay?
Yeah.
Mmepoteza mchezo wa 4 mfululizo dhidi ya Mtani. Mtaani kunaendekaje kwa sasa?
Ah, kunaendeka. In short kunaendeka kwa sababu gani unajua? Hizi game mbili za mwisho za bao moja moja hizi za Max Max hizi zimeongozana.
Zanzegeli.
Za Nzengeli zimeongozana. Lakini kwamba kiufundi kwamba unaona kabisa kama tumefungwa. Tumefungwa dakika za jioni. Unafungwa muda ambao ushapambana sana. Ushaona? Yaani hata kupeleka lawama unashindwa upeleke wapi. Ina maana kwamba hii ni dabi. Dabi kwamba inachezwa upande wote. Ndio maana juzi tulifungwa bao moja kwenye FA, mashabiki wa Simba walishangilia. Watu wengi wakadauti, kwa nini mmeshangilia? Kwamba tuliona performance ya timu yetu imeperform vizuri then imefungwa. Leo tumefungwa tena. Sasa tumefungwa dakika ambazo timu imecheza, tumekosa nafasi. Unaona kabisa magoli ambayo Simba inafunga. Simba magoli ambayo inafunga, ambazo nafasi tunatengeneza, Simba inafunga. Waamuzi wanasema sio goli. Unakaa unasubiri. Simba anachezewa faulo kwenye box, mwamuzi anasema sio penalty. Zaidi ya moja, unaacha. Unakuja unafungwa goli ambalo lazima tu ukubali kuwa ni goli. Mpira umetoka nje, kipa kaucheza. At least ingekuwa basi angesema hata kona, tunafungwa. Kwa hiyo tunasema kwamba ni mechi ambazo tunafungwa, yani kwa kifupi inaumiza. Yani kwamba inauma sana kwamba tumekuja tumeona kabisa timu tunayo inapambana, lakini matokeo ambayo tunayapata hatujui kwamba nje ya uwanja anatumia nguvu kubwa kiasi gani. Kwa hiyo niwaambie viongozi wetu kwamba timu yetu iko vizuri, benchi la ufundi liko sawa, kikosi kiko sawa, wanafeli nje ya uwanja. Kwamba nje ya uwanja, lakini mimi na imani siwezi kuwalaumu viongozi. Kama wao waliwalipa marefari watuhujumu sisi, kweli wametuhujumu. Siwezi kuwatuma viongozi wangu wakalipe pesa ya kuhujumu timu pinzani tupate matokeo. Tucheze mpira kwa sababu kuna mashindano makubwa ambayo unakuja, kinachoamuru ni pichi dakika 90 au dakika 120. Kwamba leo hii sisi tunadhulumiwa magoli, kesho tunaenda kimataifa, umewalipa waamuzi labda kwa mfano wanatuhujumu sisi, unakataa magoli yetu, unatufunga, unafurahi. Kesho unaenda kukutana na Mamelodi, unahujumiwa wewe, unafungwa au unafunga goli sio halali, unahisi umehujumiwa. Mpira huko hivyo. Mimi naomba kitu kimoja kwamba huu mpira ungekuwa basi uko kihalali zaidi. Magoli gani ya kishamba tunafungwa? Nafasi gani zile ambazo halali tunadhulumiwa? Leo tumecheza mpira kwa nguvu zote sana, lakini unashangaa muamuzi, sijajua yeye na waamuzi wenzio wa pembeni nini kitu gani ambacho wanafanya. Tunafanya pressing nzuri, tunafunga goli, mwamuzi anasema ni offside. Why offside mzee? Sina angalia mpira Ulaya babu. Tunatoka leo hapa tunaenda kuangalia mipira ya Ulaya, tunaona kuna VAR zinagoma kwamba ile ni goli. Lazima nikanyosha kibendera Ulaya, lakini VAR kwamba ile ni goli. Why wewe mwamuzi wa bongo wa TFF unakataa goli? Wanatengeza hali fulani ya kuona kwamba Simba iwe ya kufungwa tu. Leo mechi ya 4 ninafungwa mfululizo, mechi 4 mfululizo. Juzi tumefungwa goli moja na Max ni sawa, lakini leo tumekuja tumepambana kwa hali na mali. Ikusoma cha kufungwa. Kama wao wamecheza nje ya uwanja, wamenunua waamuzi, wamefurahi, wameshinda, is up to wao. Lakini sisi tunaamini timu tunayo, ndio maana Ahli Tripoli alifungwa bao 3 kihalali, yani mwamuzi alikunywa goli la Leonel Christian Ateba, Zen Barua akaweka kama lile, tukaondoka na ushindi. Kwa niwaambie tu wana Simba wenzangu, ligi ni mbichi, ligi ni changa, yani ligi ni bado mpya kabisa, kwamba kitendo ambacho kuwapa Yanga upepo leo na kutoa malawama kwa viongozi wetu ni kujitoa nje ya mchezo. Mimi nina imani kuna mechi moja ambayo ipo, mwalimu wetu Fadlu Davids hana lawama, wachezaji wetu wa timu yetu wamecheza kwa nguvu zote na morali, lakini naamini pia kuna game ambayo moja ipo ya marudiano. Sisi tumetoa sare dhidi ya Coast, Yanga anaweza hata kufungwa, sio tu sare, anaweza hata kufungwa. Si ametufunga, lakini naamini hii game ya leo at least waamuzi wangekuwa wako fair, ingekuwa game sare.
Hiyo leo.
Leo hii ingekuwa game sare. Penalty kibao mwamuzi anakunywa. Goli tunafunga sisi, anasema offside.
Kipa wetu atoa mpira nje, unasema ni goli. Sawa, tumefungwa, sisi tunaondoka. Lakini mimi kama mshabiki siwezi kupeka lawama kona yoyote ile, sio kwa viongozi, sio kwa wachezaji. Wachezaji wamepambana kwa hali na mali, viongozi wamejitoa kimchezo, kama kuna wengine wamejitoa kitamaduni na kimipango, wamefanikiwa wao sawa, lakini sisi naamini kwamba tumejitoa kimchezo, tumeonyesha uwezo wetu, tumepotezewa matokeo. Hii game ilikuwa sawa, ila wao wameamua kwamba Simba ifungwe, lakini sisi tunasema sawa. Pia kuna raundi ya pili, tuna imani inshallah tutashinda.
Sawa. Raundi hii ya kwanza tayari ni ya alama 5. Zinataka kufanana na msimu uliopita wakati Yanga anaondoka, Simba anasalia kwenye mbio za ubingwa. Msimu huu namna ambavyo safari inaanza, pengine unaona msimu ukawa na ugumu kama ambao ulikuwa msimu uliopita.
Ndio maana nikasema si leo tuna mechi ya ngapi?
Ya 5, ya 6.
Ya sita. Tuna mechi ya sita, tumesuluhu moja, tumefungwa leo moja. Ni mapema mzee kukata tamaa, kurusha taulo. Yaani urusha taulo raundi ya kwanza. Ni mapema. Mimi naamini kabisa kwamba leo mwamuzi ameamuru sisi tufungwe. Tumekubali, tunaondoka. Ila timu yetu tunaijua, tuna timu ya aina gani. Tutaenda kushinda kwenye mechi zingine. Tuna imani tutashinda. Ila kuna mechi dhidi ya wao waliotuhujumu leo, tutarudi nao kurudi tena raundi ya pili ya mwisho.
Utahujumiwa tena brother.
Lakini na imani huu ujumbe wangu kama utamfikia Mangungu na viongozi wengine kwamba hizi hujuma tumeshatoka, kwamba sijui nani kauza mechi, mchezaji huyu katuhujumu, huyu kauza, tumehama huko, tupo kwa waamuzi. Yaani wale washaona kabisa kwamba kwenye klabu ya Simba maduka yote yamefungwa. Hakuna mchezaji ambaye utamhujumu akugee matokeo. Wanasubiria nani anachezesha game wacheze nao. Leo tunasema kwamba viongozi wetu mmepambana na maduka, Simba inafungwa moja badala ya tano, moja la marefari. Basi jueni kabisa kwamba hao wanaotuhujumu sisi wamehama kwenye upande wa maduka yetu ambayo yalikuwa wazi, leo mmeyafunga, wameenda kwa marefa. Tuambie TFF kama mwamuzi anachezesha kwa kiwango cha chini, mfungieni basi muda mrefu, wengine waogope. Leo Simba tumehujumiwa, mimi nakwambia ukweli, tumehujumiwa. Siwezi kuwalaumu wachezaji wangu kwa kiwango ambacho leo wamekionyesha, siwezi kuwalaumu viongozi. Timu leo imecheza, lakini mwamuzi na waamuzi wake pembeni wanaamini hii ni, wanaamuru hii ni offside, hii ni sio penalty, hii ni offside. Mpira utoka wanasema wao kwa haujatoka ni goli, tumefungwa. Lakini niwaambie tu kwamba Simba iko vizuri, tutaonyesha uwezo wetu kimataifa. Lakini niwaambie tena kwamba sisi tuna imani siku mpira ukichezwa kihalali, Yanga hana mpira wa kutufunga sisi. Lakini pia niwaambie huyo engineer Hersi afanye anavyofanya, hakuna marefu wasio na ncha.
Asante.
Atafika tu mwisho.